Elizabeth Mutuku, mwanahabari wetu huyo kutoka kaunti ya Nyeri, ambako anazidi kufuatilia taarifa hiyo kuhusiana na siasa za Kenya Kwanza. Lakini tukiachana na masuala ya kisiasa sasa, tuangazie mengine ambapo mama mmoja kutoka eneo la Tassia, kaunti ya Nairobi, analilia haki baada ya wanawe wawili kufungiwa kwa nyumba na wakala wa nyumba kwa zaidi ya saa 24 kwa madai ya kucheleweshwa kwa malipo ya kodi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Daniel Kihoro, ni kwamba wakazi kutoka eneo hilo wamekashifu kitendo hicho na kutaka wakala huyo kuchukuliwa hatua.
Ni kwenye eneo la Tassia, eneo bunge la Embakasi Mashariki, kaunti ya Nairobi, ambapo tukio la kusikitisha lilifanyika. Watoto hawa kwa jina Faith Cheptoo na Tyrus Kipchumba wakikumbana na masaibu. Watoto hawa walifungiwa kwenye nyumba hii na wakala wa nyumba ya kodi kwa zaidi ya masaa 24, sababu ikiwa ni kucheleweshwa kwa kodi ya nyumba.
Mimi nilifungiwa nyumba na agents siku ya jana kwa rent ya ni 7900. Nikafungiwa nyumba jana, wakabomoa kioo, wakaweka kifuli, wakatoa vitu zangu, wakatoa vitu zote zenye ilibaki ndani ni ile kiti refu yenye ilikataa kutoka na double decker, zote zikabebwa zikawekwa kwa store.
Night Patricia, mama wa watoto hawa na ambaye ni mwenye ulemavu, anasimulia jinsi mwenye nyumba alidhulumu wanawe licha ya kumuomba muda zaidi ili atekeleze wajibu wake wa kulipa kodi.
Ni wichi nilikuwa hata hiyo siku na plasta kwa miguu. Hiyo pesa yake nilitumia, lakini mimi ndawalipa hii wiki. Wakasema hatutaki. Wakatoa vitu zangu. Niliwaambia nataka kalia deposit, wakasema hatutaki.
Peter Kiboso, mfanyikazi wa bunge wa kaunti, anaeleza alipopokea ujumbe kutoka kwa mmoja wa wakazi eneo hilo, na hapo ndipo alipochukua hatua ya kupiga ripoti kwenye kituo cha polisi kabla ya watoto hao kuokolewa.
Kwa kusema ukweli, ni kwamba tuna encourage watu kulipa rent, lakini kwa kitendo kama hiki, kwa sababu mlalamishi ambao ni mama ambao sasa ni mlemavu na mzee wake akiwa kwa admitted hospital na balance ya mwezi moja 7,000 kati ya 14,000 kila mwezi na wako na deposit, haikufaa kwamba wafungie watoto kwa nyumba.
Wakazi kutoka eneo hilo sasa wameshutumu tendo hilo na kuitaka idara husika kumchukulia hatua mhusika ili iwe funzo kwa watu wengine wenye tabia kama zake.
Okay, wale maagent wenye hizi manyumba, wale mmeandika hao maagent, muhakikisha kama wanafanya kazi mzuri. Ikiwa mtu amepeana pesa yake nusu, amepakisha nusu, si hati kumtoa, na mmetoa vitu yake, hata muuze hiyo vitu itapita hiyo pesa mlitoa kwa nyumba. Sisi kama wakaaji wa hapa Tassia tumekasirika na hiyo jambo.
Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.